Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia hotuba ya Waziri wa TAMISEMI. Kwanza kabisa nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anazofanya hasa katika utoaji wa fedha kwenye majimbo yetu. Tunamshukuru sana. Lakini pia nimshukuru sana Waziri wa TAMISEMI pamoja na wasaidizi wake na watumishi kwa ujumla katika Wizara ya TAMISEMI kwa kazi kubwa wanazofanya. Sisi tunapata faraja sana kwa kazi mnazofanya. Lakini pia kipekee nipongeze na kuishukuru sana timu ya Simba kwa kazi kubwa iliyofanya jana. Kwa kweli imefanya kazi kubwa kwa ajili ya nchi na nchi imetulia kwa kweli. Na hii ina maana gani? Labda Mheshimiwa Waziri Jenista uiandike hii. Tuliwafunga Koroya goli 7 na jana wamefungwa Yanga goli 2, jumla 9. Maana yake nini? Maana yake nini? Magoli 4 ni ya uongozi wa mama kuelekea 25 zawadi, na magoli mengine 5 ni zawadi ya mama 25 30.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Ndio maana ya yale magoli.
Mheshimiwa Simon, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Rashid Abdalla Rashid.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa, naomba nimpe mchangiaji taarifa kwamba asije kulalamika na muda.
Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Mheshimiwa Simon.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwa sababu ya Yanga ndio maana akasema. Lakini sasa niende kwenye kuchangia. Pamoja na mambo mazuri ambayo yamefanywa na serikali, pamoja na fedha ambayo tumepokea kwenye majimbo yetu, sasa kuna mambo ambayo pia tunaomba kuiomba serikali iweze kuyafanya ili tuweze kuwa na tija zaidi kwenye maeneo yetu. Naomba nichangie eneo la afya. Mheshimiwa Waziri, jimboni Busega tuna vituo vya afya ambavyo vilipandishwa hadhi kutoka kwenye zahanati. Kituo cha afya Kiloleli na kituo cha afya Lukungu kwa maana ya Ramadi. Vituo vya afya hivi bahati nzuri sana vilipandishwa na Dr. Ndugange akiwa RMO wa mkoa wa Simiyu. Anavijua vizuri, lakini mpaka sasa hivi havina odi yoyote kwenye vituo vyetu vya afya hivi. Kwa mfano Lukungu tuna theater pale haifanyi kazi kwa sababu hamna odi. Ukimfanyia mtu operation hamna pa kumpeleka. Tunaomba sasa wizara ilione hili, vituo vya afya hivi viwili kwa maana ya Kiloleli pamoja na Lukungu kule Ramadi viwekewe miundombinu ya majengo ili vianze sasa kufanya kazi kama vituo vya afya na kama vilivyopandishwa hadhi na Dr. Ndugange akiwa LMO kule Simiyu. Kwa hiyo anavifahamu vizuri kwa sababu yeye ndo alivipandisha hadhi kutoka kwenye zahanati kwenda kwenye vituo vya afya. Ninaomba sana tuyachukue haya ili tuweze kuwasaidia wananchi wa Kiloleli ili wapate majengo ya wodi kwa maana ya wodi ya wanaume, wodi ya watoto na wodi zingine pamoja na kule Lukungu. Lakini pamoja na hayo, naomba nichangie eneo la TARURA. Ninajua kazi kubwa imefanywa na TARURA. Kazi kubwa tumefanya kwenye miundombinu ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nami nipige kura ya ndio kama Mheshimiwa Waziri atakubali, Engineer Seif awe mfanyakazi bora TARURA mwaka huu Mei, kwa sababu kwa kweli anatutia moyo sana kwenye majimbo yetu. Anafanya kazi kubwa, ukimpigia simu anapokea, anarespondi na fedha zinakuja kwa wakati na wakandarasi wanafanya kazi. Lakini sasa nimuombe tu Mheshimiwa Waziri na ndugu yangu Sefu, pale Busega tuna daraja la pale Lutubiga kwenda Mwasamba, daraja ambalo linahitaji milioni 900. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana huruma yako tupate milioni 900 kwenye bajeti ya maendeleo ya kwako ili tuweze kuwatengenezea daraja wananchi wanaotoka Lutubiga kwenda Mwasamba, kwa sababu imefikia sehemu sasa wanafunzi hawawezi kuvuka pale, imebidi tuwaombee kwenda kusoma kwenye kata nyingine ya jirani kwa sababu ya kile kijiji hakina mawasiliano na kijiji kingine cha Mwasamba. Kwa hiyo tunaomba sana Mheshimiwa Waziri tupate milioni 900 za dharura ili tuweze kuwasaidia watoto wanapokuwa wanatoka Lutubiga kuelekea kule Mwasamba. Lakini eneo la tatu, Mheshimiwa Waziri, ambao nataka nichangie ni habari ya asilimia 20 za maendeleo kwenye mapato ya ndani kwenye halmashauri ya 56. Mheshimiwa Waziri, fedha hizi ambazo ni asilimia 20 katika mwaka wa fedha unaokuja ambao leo tunauzungumza hapa, Mmepanga 20% kwa baadhi ya halmashauri ambazo ziko 56 ikiwemo Busega, Bariadi DC, Bahi, Siha pamoja na zingine, lakini jumla ziko 56. Mheshimiwa Waziri, 10% ndio tunaenda kupeleka kwenye maendeleo na 10% nyingine ni kwa ajili ya makundi maalum kwa maana ya vijana, wanawake pamoja na walemavu. Mheshimiwa Waziri, tunaomba sana hii 40% ilikuwa ni msaada sana kwetu kwenye halmashauri zetu kwa ajili ya mikakati na maendeleo ambayo tulikuwa tunafanya kupitia mapato ya ndani. Tunaomba mturudishie hizi fedha tuweze kufanya miradi ya kimkakati kwenye halmashauri zetu. Hii 10% haitatosha kufanya kazi za kimkakati kwenye halmashauri zetu. Kwa mfano Busega ni zaidi ya milioni 300 ambazo zimetolewa kwa ajili ya kupeleka kwenye matumizi ya kawaida. Mheshimiwa Waziri, nikushawishi sana hizi halmashauri tuzirudishie hizi fedha ili ziweze kufanya maendeleo. Kwa mfano una shilingi milioni 1, sasa kwenye maendeleo tunaenda kupeleka 100,000. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, kwa halmashauri zetu hizi haiwezekani, na hizi ndio siasa zetu na hizi ndio tunazosaidia kazi za dharura kwenye majimbo yetu. Ikitokea kazi ya dharura, fedha hizi ndio tunatumia. Kwa mfano sisi kuna maboma mengi ya wananchi wamejenga, tukiwa na fedha hizi itatusaidia kupeleka kwenye miradi ya wananchi ambao wananchi wetu wameanzisha. Kuna sehemu nyingine pia tunafikiria hata kuanzisha masoko ya kimkakati kutoka kwenye halmashauri. Fedha hizi mkitusaidia zitatusaidia kuweza kufanya kazi za kimkakati kwenye halmashauri zetu. Kama tumeona halmashauri hizi hazina fedha, tuwaongezeni OC ili waweze kupata fedha za kufanyia kazi za matumizi ya kawaida, lakini hizi fedha za maendeleo tunaomba zirudi 40%, 10% iende kwenye makundi maalum na 30% ibaki kwenye miradi ya kimkakati ili tuweze kufanya kazi kupitia majimbo yetu na kupitia fedha hizi. Tukuombe sana Mheshimiwa Waziri, tafakari tena pamoja na wasaidizi wako, ikibidi kama inafaa muweze kuturudishia hizi fedha, na kama mkiona haifai basi mturudishie za Busega ili tuweze kufanya kazi za kimkakati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna jambo ambalo pia limekuwa likizungumzwa hapa, maboma ya wananchi na miradi ya kimikakati ambayo imeanzwa na wananchi. Wananchi wetu wana maboma mengi ambayo yameyaanzisha. Kwa mfano Busega tuna maboma 69 ya madarasa, tuna maboma 10 ya nyumba za walimu. Wananchi wametoa fedha, wananchi wamejibana, wameanzisha miradi hii, lakini bado iko kwenye maboma. Wamekuwa tukipata fedha tunapeleka kuanza miradi mipya. Tunaomba sasa TAMISEMI iangalie, ifanye sensa nchi nzima ili kusudi tupate fedha hizi kwa ajili ya fedha mkakati.
Asante sana Mheshimiwa Songe.
Baada ya kusema hayo, naunga mkono hoja.